Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako unakuwa unasikiliza na kutizama matangazo yetu. Na tutajielekeza moja kwa moja maeneo ya Minembwe tarafani Fizi jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Waasi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF wameingia Kivu ya Kusini kupitia mgongo wa Twirwaneho ambao wanaongozwa naye Bwana Makanika, na hivyo kuanzisha vita ya kudhibiti mji wa Minembwe pamoja na maeneo mengine, kisha baada ya hapo washuke maeneo mengine ya tarafa la Fizi, lakini wamekutana na kichapo kikali kutoka kwa wazalendo wa CNPSC pamoja na wengine. Hao waasi wanaungana pia na waasi wa Red Tabara kwa ajili ya kuyumbisha usalama huko maeneo ya Minembwe. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utapata habari zote kutoka Baraka1 TV. Mengine na zaidi, tuungane wote kwa pamoja. Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea na tunahitajika wote kwa pamoja kuweza kuungana kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu. Unaona hivi sasa mambo yamekuwa ni tofauti sana. Unaona sasa hivi M23 inaingia Sud Kivu. Alliance Fleuve Congo inaingia Sud Kivu. So inabidi kuwa support wazalendo bwana. Operation yetu bado inaendelea na tunahitaji kuwapelekea wazalendo chakula na tuwe tunawapelekea pia mahitaji muhimu wote ambao wako kwenye uwanja wa vita kulingana na shida ambazo wako wanapitia za ukosefu wa chakula, ukosefu wa mahitaji muhimu na miezi mingi inapita mpaka sasa hivi serikali haiwapatii kile kidogo ambacho ilikuwa inawapa. Kwa hiyo wapo kwenye wakati mgumu. Sasa sisi ndio tunahitajika kuweza kuwa nafanya hivi kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wazalendo. Kwa hiyo kama unaweza kuungana na Baraka1 TV kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo, anza na alama ya kujumlisha 243 810 317 681 na 81, plus 243 810 7 317 681, ama pia 979 944 138. Tumia hizo namba kuweza kuwasiliana na Baraka1 TV na kile ambacho unafanya kitawafikia wazalendo. Saidia wazalendo, saidia DRC. Makabila ya aina mbalimbali ambayo yanapatikana mkoani Kivu ya Kusini, zaidi sana ndani ya tarafa ya Fizi. Hapa nazungumzia Wabembe, Wafuliru, Wavira, Wanyindu na makabila mengine, na wale ambao wako Mwenga pia, Walega pia, wanahitajika kuweza kuwa makini na kuweza kusimama na kuimarisha pia mifumo yao ya kufikiria ya kiakili na maanisha, ili waweze kufair face hii menasi ambayo inakuja upya kati ya waasi wa M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF ambao wamekwisha kuingia ngambo ya Fizi na hivyo kuanzisha vita wakijaribu kuichukua Minembwe. Na walikutana na walishambulia vikosi vya FARDC, watu wa Twirwaneho hao ambao wanashirikiana na Red Tabara. Kwa sasa Minembwe ipo kwenye wakati wa kutisha kwa sababu imezingirwa tayari karibia kila kona, kusini, mashariki, magharibi, kaskazini mwa Minembwe imezungukwa na waasi wa M23, Twirwaneho, Red Tabara na RDF. Wamezunguka Minembwe, nia yao wanataka waichukue Minembwe na wanataka waifanye Minembwe kama jinsi walivyofanya Bunagana vile. Wakichukua Minembwe kisha pale ndo wanaanza kujipanga jinsi ya kushuka kwenye vijiji vingine, na waende wanachukua kijiji kimoja baada ya kingine, kisha hapo waweze kudhibiti pia miji kama vile Uvira, Baraka, unaona, waanze kupanda ili na wale wengine wa kule Nord Kivu na wao pia washuke hivi Goma na sehemu zingine waje wakutanane. Ina maana wachukue Sud Kivu pamoja na Nord Kivu. Ndio maana raia wote wa maeneo haya wanahitajika kuweza kuwa makini, kuweza kusimama na kufikiria kwa ukubwa zaidi nini ambacho watafanya ili waweze kudhibiti hawa jamaa. Majamii ya Kibembe, Kifuliru, Kivira na wengine wamekuwa wako distress sana na masuala ya politiki. Wao wako wanafikiria tu positionnement politiki. Ile tu ndio iko mwakili yao sana. Nani atachukua hivi, nani mbunge, nani gouverneur, sijui nani DG fulani amefanya nini, hicho tu. Lakini kufikiria kwamba mekanismi gani zifanyike juu ya protection territoriale, unaona nini kifanyike, lakini hawako na wazo. Wakati huku wa Wanyarwanda wao wako wanafikiria wafanye nini ili waweze kuchukua Fizi, na Fizi ni kitovu cha vita. Ina maana kwamba wakichukua zone ya Fizi, territoire ya Fizi, tayari mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika, na unajua Minembwe pale na Fizi territoire sio mbali. Kwa hiyo administrateur wa territoire ya Fizi Sami itakula kwake. Sami itakula kwake. Watafanya kisa wako wanafanya kule maeneo ya Rutshuru, watawatoa wote kisha wanaweka kwao. Kwa hiyo wanahitajika kuweza kuimarisha. Unaona? Kiongozi wa tarafa ni Sami Badibanga. Sasa Sami anatakiwa pia aweze kusimamia hili swala vizuri kwa kutoa taarifa haraka iwezekanavyo na kutafuta njia za kutengeneza ili majeshi yetu yaweze kuwa imara na waweze kupambana. Yeye ndiye authority wa territoire na yeye ndio iko na raporo yenye anaweza kufanya Kinshasa kwa kuonyesha au juste nini kile kinaendelea, ni mipango gani yenye M23 iko inafanya na wako wapi sasa hivi, wanafikia wapi juu ya kujaribu kudestabilize territoire ya Fizi. Kwa hiyo ndio hivyo sasa M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo na RDF ya Sud Kivu ambayo inaongozwa na Bwana Makanika kupitia kundi yake ya walifu ya Twirwaneho. Hawa Twirwaneho ni Wanyarwanda wote. Unaona? Waliweza kushambulia uwanja wa ndege, ndio lengo ambao walikuwa wanashambulia kudhibiti uwanja wa ndege wa Kiziba ambao huko maeneo ya Minembwe, na wamejipanga kabisa kabisa. Kwa upande wa kaskazini kuna majeshi yao ambao wapo tayari na wapo katika misitu ya Kitavi. Pia kambi yao kubwa ambao ni Etat Major iko maeneo ya Bijaro, na ndiko ambako kuna commandement militaire yao, na pia kwingineko ni kambi ndogo ya pili inafuata iko maeneo ya Kalingi pamoja na Ilondo. Unaona? Hizi zote ni kambi za waasi. Na hawa sio tu wako Twirwaneho peke yao, pia wako na Red Tabara. Maana convention yenye wako nayo na Red Tabara ni kwamba hawa Twirwaneho wanawalinda Red Tabara, wanawapa nafasi Red Tabara. Kwa hiyo wanapigana na majeshi ya FARDC. Kisha kwa akili yao gisi wako wanasema hawa wakifanikiwa kuchukua territoire ya Fizi, deja Red Tabara inakuwa iko free. Sawa, inakuwa iko huru na wataanza kujipanga upya kama jinsi CNDD-FDD ilivyofanyaga ile wakati. Walikuwa wako Fizi, wako huru, wanatembea, wanafanya shughuli zao, wakajipanga vizuri, wakaenda kuiangusha serikali ya Burundi. Na ndio hivi hivi na wao pia Red Tabara wako wanasaidiana na M23 na Alliance Fleuve Congo na RDF pamoja na Twirwaneho ili kuweza kudestabilize territoire ya Fizi, Uvira na Mwenga. Wakichukua hizi territoire hizi tayari wanakuwa wako vizuri na Red Tabara watarudi Burundi kwenda kumwangusha Bwana Ndayishimiye. Hiyo ndio mipango yenye iko. Sasa huko kote wako wanashirikiana ili kuweza kupambana na FARDC, na wao ndio walianza kuvamia vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kwenda kuwashambulia ili waweze kutoka kwenye huo uwanja wa ndege wa Kiziba ili wao waweze kuchukua uwanja wa ndege kwa ajili ya ravitaillement. Itakuwa iko fasile sana kwao.
Kwa sababu wakichukua uwanja wa ndege ina maana ndege zitakuwa zinaanza kuja kutoka Rwanda, kutoka wapi, zinashukia pale na zinawaletea chakula, zinawaletea pamoja na silaha. Juu huku kote njia ya kupitisha vitu inakuwa ni ngumu, kwa sababu kote kunajaa wazalendo. Sasa watapitisha wapi? Kwa hiyo wanakuwa wako na ugumu, inabidi siri kubwa sana. Lakini wakichukua uwanja wa ndege itakuwa ni rahisi ya wao kuwa wanapitisha vitu vyao na hivyo kuweza kuendeleza harakati zao za kuendelea kushambulia. Ukiachana na upande wa kaskazini mwa Minembwe, pia upande wa kusini adui yupo maeneo ya Kabingo ambako pia ameweza kuweka kambi nyingine ya mashambulizi, huku akiwa wanasubiria hawa wakichukua huku wao wanaingia huku, wao wanasogea waweze kuichukua Minembwe. Kama nilivyosema hapo awali, Minembwe iko encerclée. Sawa, Minembwe imezungukwa, iko katikati. Kwa majeshi ya FARDC ambao wako Minembwe wamezungukwa na hawa wahalifu. Watakaowasaidia hapa na ambao waliwasaidia ni wazalendo ambao walikuwa wako nje ya pale, ndio walikuja kufanya intervention, na kilichotokea ni maadui walikufa wengi sana. Red Tabara, Twirwaneho, M23 walipoteza watu wao wengi sana. Tutasikia kisi wako wanalalamika, wako wanalalamika sana. Hebu kwanza kabla tujaenda upande wa mashariki tusikize kwanza hii jinsi wakiwa wako wanalalamika wakati vita iko inaendelea. So hii ni Baraka1 TV.
Aye, ni ukuri intambara yabaye majoro, intambara yabaye, habonetse igitero cavuye mu Madego gihura n'ikindi kivuye mu Mikenke, hama baza bavuye bahuriye kuri Kibati, bama baza Umurambi, baja kugera ahantu bita kuri Diroro mu Karingi, ni abacu babitangiye, hama bitangira aho baragwana, babasubizayo, barabashorera, babinjiza Nyarubira, ariko hari hamaze gupfa abahungu batatu hano kuri Diroro mu Karingi. Haza ikindi gitero kivuye mu Madego kiraza, bukaba baragwanira hano kwa Bayoroga, hirya kwa Bayoroga, ariko igitero leta ya ni leta yonyine gusa. Noneho twatumenye Imana Nyagasani ikibuzutseho, ariko byakomeye nyine cyane uko bimeze kose.
Naam, nafikiri umesikia hiyo. Hapo ni kwenye Minembwe. Hali kama hiyo iko inaendelea Minembwe. So kwa upande wa mashariki adui anapatikana pia maeneo ya Kalonge, Muliza pamoja na maeneo ya Rubenga na sehemu zingine za milima ya Mitumba, shene ya Mitumba voila. Wengine wanapatikana katika milima ya Mitumba na hivyo wote wakiwa kwenye harakati zile za kusubiria tu, za kusubiria mashambulizi. Kwa upande mwingine, upande wa magharibi sasa, upande wa west, sababu wako nord, sud, est, west, donc ile 4 points cardinaux yote wao wameweka position zao kwa ajili ya kuishambulia Minembwe. Kwa upande wa magharibi wapo maeneo ya Monyi, Ibumba pamoja na Masha. Unaona jinsi hao jamaa wameweza kujipanga. Ina maana wako determine sana kwa ajili ya kuweza kuchukua Minembwe, na wakichukua Minembwe wanajipa nguvu zaidi. Na Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 na RDF wanashirikiana na waasi kutoka Burundi ambao ni Red Tabara, wakiwa nyuma ya bwana Alias Makanika, kiongozi mkubwa wa Twirwaneho. Huyu Makanika ni deserteur, alikuwa kanali wa jeshi ya FARDC. Ndio ile nilikuwa nasema kwamba majeshi ya FARDC iko infiltre moja ya ajabu. Wanyarwanda walikuwa na commandement FARDC moja ya ajabu. Wewe angalia parmi les généraux, ba généraux mingi ya FARDC ni Banyarwanda. Abiko Banyamulenge Mkongo mpaka Mnyamulenge. Sawa, Banyamulenge ni Bafuliru. Bafuliru ndio Banyamulenge yao. Sasa utamita Mnyamulenge, Mnyamulenge, Mulenge ni ya Bafuliru, licha kwamba watu wako wanaliongelea hilo, wanakaa na hipokrisia makili zao, lakini sisi hatutashindwa kuwa naambiwa kwamba wale ni wa refugee wa Rwanda ambao wanapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, so ni Wanyarwanda. Kwa hiyo hichi kikundi cha Wanyarwanda cha Twirwaneho ambacho kinaongozwa na Bwana Elias Makanika ndio chifu mchaji mkubwa wa M23. Na kama unavyojua bwana nani Bertrand Bisimwa, kiongozi wa M23, alisema kwamba kwa upande wa Sud Kivu wako na watu wao, wako na makundi yao ambayo wanatumika nao, ambayo yanawaunga mkono, ikiwemo Twirwaneho. Unaona? Twirwaneho Makanika ndio ambaye yuko upande wa M23, na sio Twirwaneho tu, pia wako wengine ambao bado hawajajitaja, wanajificha ficha kwa sababu ambazo zinaeleweka, lakini Twirwaneho ndio iko official na ndio ambayo pia iliweza kusaini ule muungano wa Alliance Fleuve Congo na hivyo kuweza kuingizwa kwenye idadi na mipango. Na hii mipango mimi nilisemaga toka mwanzo. Hii mimi nilisemaga wao kule Nord Kivu wanavize kuingia Goma. Wakishaingia Goma ama wakisogea sogea karibu na Goma, Goma, Sake hivi kuendelea, kisha hawa wa hapa juu na wao pia wanaanza fujo, sawa? Wanashambulia Minembwe. Wakishambulia Minembwe, wakichukua Minembwe pa basi wanaanza kupata silaha za kutosha, ndege zinaleta, na hivyo sasa wanashuka sasa chini Fizi, Baraka, Mboko, wanaenda wanachukua Uvira kote, sababu wakichukua Fizi wanakuwa wanamaliza kazi. Uvira hakutakuwa resistance kubwa. Unaona, Fizi ndiko ambako kuna resistance ya ajabu, na wakitoboa Fizi ina maana moja kwa moja M23 wanachukua pia Sud Kivu. Bukavu kwenyewe hakuna shida, kwa sababu Bertrand Bisimwa mwenyewe ni Mushi, ni wa Bukavu, na M23 kuko wa Bamushi ya mingi yuko mu M23 ndio yake na Bertrand Bisimwa na vingine vingine kina Willy Ngoma et tout consort, bote yuko pale. Kwa hiyo bata faciliter tâche na parmi ma rebellion zote zenye zinakuwa mu est ya Congo, watu wa Bukavu wanazipokeaka, lakini watu wa Fizi hawazipokeaki, Fizi na Uvira, sababu wanajua rebellion ni nini na wanakuwa wako tofauti sana kuungana na waasi. Sasa M23 ndio hivyo tayari hiko. Sasa waliweza kwenda kuvamia kambi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mapigano yalikuwa ni makali hiyo jana. Baada ya kupigana kwa muda mrefu, hatimaye majeshi ya FARDC wakaweza kupata nguvu kutoka kwa wazalendo. Unaona, yani bila wazalendo kama hivi sasa hivi tu tunaongea habari zingine. Sasa hivi kama tuko tunaongea kwamba Minembwe imechukuliwa na M23. Unaona? Kama hivi tuko tunaongea habari zingine kabisa, lakini walijitahidi sana kuweza kuwasaidia FARDC, wazalendo wakaingilia kati, wakapambana na wakawapiga maadui wakakuwa kama wamegawanyika hivi, lakini hile haimaanishi kwamba ndio mwisho wa operesheni zao. No, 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 operesheni zao bado zinaendelea na wataendelea tu kupambana kwa ajili ya kutimiza ile mipango yao. Na sasa ni kazi kwetu sisi pia kuweza kupambana ili kuzuia mipango yao. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaombwa na inahitajika iweze kupangilia vizuri huu mchakato wake na wafanye haraka sana kuweza kufanya kukamilisha mchakato wa RAD. Maana RAD ni mchakato ambao utawapa access nzuri wazalendo kuweza kuwa kwa kupata mahitaji yote na silaha za kutosha na kila kitu. Lakini jinsi wako wanachelewesha hivi RAD, watasababisha M23 wakimbilie, wa precipitate na wachukue maeneo mengi mengi. So ile itakuwa ni ngumu tena kuanza kurécupérer ile maeneo sasa na Nord Kivu. Unajua maeneo mengi vya plus ya 110 village zimeangukia mu mikono ya M23. Sasa inakuwa nguvu kwa serikali kurécupérer ile maeneo. Unaona jinsi inakuwa pale? Inakuwa ni ngumu sana kwa serikali kurécupérer zile maeneo zote kwa sababu zimechukuliwa na ziko mikono ya adui. Sasa huko Fizi nako pia tukizubaa, watu wakizembea, watu watakimbia hapo, hawatakaa Fizi hapo, hawatakaa Baraka, hawatakaa Uvira. Ushaelewa? Kwa hiyo yote inahitaji nguvu za pamoja na watu waweze kushirikiana kwa ajili ya kuzuia huo mchakato. Majeshi ya FARDC kwa msaada wa wazalendo wanapata nguvu. Wanapata nguvu kwa sababu ni wazalendo pekee ndio wana uwezo mkubwa na ile bravuri ya hali ya juu ya kuweza kupambana na hawa maadui. Sio kwamba na dharau FARDC haiwezi, hapana, lakini FARDC iko na tatizo. Tatizo la FARDC ni commandement. Unaona? Shida ya FARDC kubwa ni commandement. Au wanataka waende au wanaambiwa msiende. Au wanataka kufanya hivi, wanaambiwa msifanye hivi. Lakini wazalendo wao ni twende twende, piga piga, songa mbele songa mbele. So hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea huko maeneo ya Minembwe. Kwa habari zingine tutakuwa tunakuletea kulingana na muda jinsi huko unaenda. So operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, wasiliana na sisi ili uweze kuungana na wale ambao tayari wako wanasaidia wazalendo. Baraka1 TV, Rajabu Akili Kabonga, wakati mwingine.